Baada ya matokeo ya mtihani wa KCPE yaliyotolewa mwishoni mwa mwaka jana, sasa kibarua kilichosalia ni uteuzi wa wanafunzi kujiunga kwenye shule za upili. Shughuli hizo zikianza siku ya Jumanne, siku ya Jumanne na Jumatano ikiwa zamu ya shule za kitaifa ambazo zimeongezeka kufikia 105 ambazo zina nafasi takriban 20,000. Katika matokeo ya mtihani huo wa KCPE, zaidi ya wanafunzi 5,000 walipata alama zaidi ya 400 ambao watapata nafasi za kwanza katika shule za kitaifa, shughuli itakayochukua siku 2. Kati ya tarehe 26 na 27, shule zenye viwango vya kaunti zitawachagua wanafunzi wao. Mwaka uliopita shule za kaunti ziliwachukua asilimia 40 ya wanafunzi kutoka ngazi za kitaifa, asilimia nyingine 40 wakichaguliwa kutoka kaunti husika, na hatimaye asilimia 20 ikiwa wanafunzi kutoka wilaya mlimo shule husika. Shughuli ya kuwachagua wanafunzi inatarajiwa kukamilika tarehe 29 mwezi huu, ambapo shule za kiwango cha kaunti ndogo zitawachagua wanafunzi wake. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Elimu, wazazi na wanafunzi wataweza kupata habari kuhusu shule walizopata kwa kutuma nambari zao za usajili kwa nambari 20042 kupitia ujumbe mfupi. Wale watakaochaguliwa kujiunga na shule za kitaifa wanaweza kupata taarifa hizo kuanzia siku ya Jumanne wiki ijayo, huku wale wa shule za kaunti wakipata jumbe kuanzia tarehe 26. Alipotangaza matokeo ya mtihani huo mwezi uliopita, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi alisema kuwa takriban wanafunzi 200,000 wangekosa nafasi katika shule za upili, ambapo alitangaza kuwa wangenufaika katika vyuo vya kadri.
I wish to emphasize there is still hope for those who will not get admission into Form 1. So what have we done? There will be places in youth polytechnics, in vocational centers, as we've been saying.
Sasa wanafunzi hao, wengi wao wakiwa wale walipata chini ya alama 200 katika mtihani wa KCPE, watashughulikiwa tarehe 5 mwezi Februari, ambapo Wizara ya Elimu pamoja na serikali za kaunti watazindua shughuli hiyo kutafuta wanafunzi watakaojiunga na vyuo hivyo takriban 700 kote nchini. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.